Karibu kwenye taarifa kamili mtazamaji, mie ni wako Andrine Kilemi, mwenzangu kwenye lugha ishara Nyiroda Nyamai. Taarifa hizi unazipokea mbashara kutoka chumba chetu cha habari hapa jijini Nairobi na mitandaoni pia ni kupitia mtandao wa YouTube na vilevile mtandao wa X ambao ni @TV47News. Familia ya Boniface Kariuki, kijana mwenye umri wa miaka 22 aliyepigwa risasi na maafisa wa polisi jijini Nairobi hiyo jana, wameomba haki ya mwana wao itendeke na afisa aliyerekodiwa akimfyatulia risasi kuchukuliwa hatua ya kisheria. Mwanahabari wetu Robert Gakure ameitembelea familia yake katika eneo bunge la Kangema na kuandaa taarifa ifuatayo.
Katika kijiji cha Karirao, eneo bunge la Kangema, tunampata Susan Njeri, mamake Boniface Kariuki, machozi mengi ya uchungu yakimtoka hapa akimtaja mwanawe kama kijana mpenda amani na ambaye ni tegemeo la familia yake.
Msaidie, sina mtoto mwingine kijana, ni wao tu, ni huyo tu, ni yeye ananisaidia kwa nini, kwa kuniletea nini mambo ya chakula.
Familia ya Boniface inaelezea jinsi walipokea ripoti ya mwanao kupigwa risasi hiyo jana wakati wa maandamano jijini Nairobi.
Wameuliwa wengi, wazazi tunalia usiku na mchana. Mtoto wako akitembea ukisikia ameenda Nairobi akose kurudi.
Jamaa na marafiki wameghadhabishwa na tukio hilo, sasa wakiitaka serikali kusitisha visa hivi vya ukiukaji wa haki za binadamu.
Huyu askari Mungu amuone kwa kitendo ametufanyia mambo ambayo hatukuwa naye. Sasa tuna huzuni, nyumba yetu ni ya chini.
Huyo askari kwanza achukuliwe hatua kali, kwa sababu kama angekuwa confronted, hata sisi ni wanadamu tungeelewa, lakini vile alipiga huyu kijana risasi ilikuwa tu kimakusudi.
Aidha, viongozi wa kaunti ya Murang'a wameshirikiana kukashifu kitendo hiki na kuwashauri maafisa wa polisi kujiepusha na kutumia nguvu kupita kiasi dhidi ya Wakenya na hasa wakati wa maandamano.
All the decision makers in this country lazima muwajibike. And if the kitchen is too hot, you do not want Kenyans to ask you questions. Please, funga virago kwenda nyumbani.
We want to condemn that act and we want to request the IG of police ahakikishe kwamba huyo kijana, huyo askari amepelekwa kotini na amepata mashtaka yake.
Boniface Kariuki amekuwa tegemeo kwa familia yake. Sasa jamii na marafiki wakiomba haki yake itendeke. Robert Gakure, TV47.